Mtu mzima kumheshimu, kumjali, kumthamini na kumpa kipaumbele.
Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Bongo Bright TV. Hii ni Bongo Bright TV.
Hivi si watoto zetu ambao wanakula na watu wazima, anaanza yeye kupanda kwenye ulimi, kwa maana anafuata kitoweleo mtoto mkubwa hajaanza kula.
Tafadhali like, comment, share, subscribe. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari zilizojiri, tetesi za soka, habari zote nchini.
Je, wazazi twalijua? Na kama twalijua, tumechukua hatua gani?
Breaking niliyoipata hapa ni tetesi kwamba Mayele kuondoka Yanga
Mtu aweza kuliona ni jambo dogo la kawaida, lakini lina nafasi yake, linamfanya yule mtu mkubwa aongeze thamani ya kumpenda, kumthamini yule aliye mdogo.
au kubaki. Hatima ya Yanga na Mayele ni leo ya leo ndio ilikuwa hatima ya Yanga na Fiston Kalala Mayele.
Katika vitu ambavyo vitajenga mapenzi endelevu, amani endelevu, utulivu katika majumba yetu, katika mitaa yetu, katika maeneo yetu mbalimbali tunayoyaishi, basi nalo ni kuwaelekeza kwanza kwetu sisi watendaji.
Leo ndio ile siku ya kikao kati ya uongozi wa Yanga na mshambuliaji Fiston Kalala Mayele kwa ajili ya kujadiliana kama Mayele ataondoka au atabaki ndani ya timu hiyo. Kuwa
Hiyo peke yake ni ishara kwamba tuko mapenzi kiroho.
kinacholeta ugumu mpaka sasa kwa Fiston Mayele na Yanga kumalizana ni kuhusu mshahara.
Tumechukua nafasi hizi kukufua, kukohoa kutoka jela tulikotokea, ili tuendelee na jamii yetu sawasawa.
Yanga imetoa ofa ya zaidi milioni 35 huku Fiston Kalala Mayele akiomba kuongezewa angalau zifike milioni 40.
Ndugu zangu katika imani, Waislamu na wale ambao sio Waislamu, sote tuna jukumu la kulea, kama sote tuna jukumu la kulea.
Mayele ambaye ni mfungaji bora wa NBC Premier League na nyota mwenye tuzo nyingi katika soka anasema kuwa mpaka sasa ameshapokea ofa nyingi kutoka kwenye klabu mbalimbali ikiwemo timu iliyotoa ofa ya bilioni 2
Wewe baba, wewe mama, wewe mjomba, wewe shangazi, wewe babu, wewe bibi, wewe kaka, wewe dada, hivi unajitazama kwa jicho la mazingatio? Kabirana walam yarham saghirana.
kwa ajili ya Fiston Mayele kujiunga na Sepahan FC ya nchini Iran.
Si mwenzetu kiukweli katika umma huu yule ambaye hakuonesha nidhamu na heshima kwa aliye mkubwa kati yetu.
Mayele amekuwa katika kiwango bora kwa msimu miwili aliyoitumikia Yanga ambapo msimu mwaka 2022-2023 ametangazwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu bara.
Yule mdogo ambaye huna nidhamu, huna heshima kwa mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wewe sio katika sisi.
Mtandao mmoja kutoka Afrika Kusini umeripoti kuwa jumla ya klabu tatu zimeonyesha nia ya kuhitaji saini ya mshambuliaji huyo ikiwemo Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini.
Tuwashike watoto zetu wanaume, mabinti zetu tuwalee na tuwaadabishe, wakimuona mtu mkubwa wamthamini kama ni kiongozi, kwa maana labda ni kiongozi wa dini, hakuna shekhe asiyetambua.
Klabu hizo zinapata ugumu kutokana na mkataba wa mwaka mmoja alionao na Yanga ambapo ameusaini katikati ya msimu uliomalizika.
Kama ni kiongozi wa serikali ya mtaa, diwani, mbunge na kadhalika, hakuna kiongozi asiyetambua.
Licha ya mkataba huo lakini meneja wa Mayele pamoja na uongozi wa Yanga umesema upo tayari kusikiza ofa kutoka kwa klabu hizo.
Kama ni kiongozi katika vyeo labda jeshi la polisi, labda sijui jeshi la kujenga taifa, sijui katika maofisi DG na kadhalika, hakuna kiongozi asiyetambua.
Endelea kufuatilia Bongo Bright TV, itaendelea kukupa update mbalimbali za michezo.
Haya yote yanatuonesha namna gani tunatakiwa
Tafadhali subscribe, like, share, comment, usipitwe na chochote.